Baada ya kuteka mji wa Goma mwezi mmoja uliopita, sasa hivi tayari wameshaushikilia mji wa BUKAVU. Kikundi cha waasi cha M23 kwa sasa tayari kinashikilia maeneo mawili ya nchi ya Kongo ambayo ni Goma pamoja na BUKAVU. Lakini wasiwasi umeendelea kutanda kwa wananchi ambao wanaishi BUKAVU, lakini kundi la hili la waasi la M23 limewahakikishia raia ambao wanaishi katika mji huo wa BUKAVU kwamba wasijali, amani itakuwa kama kawaida, lakini pia watawasaidia kupata chakula na misaada kadha wa kadha. Tulikuwa tukijiuliza kwamba kundi hili la waasi ni wakina nani, lakini tumeona baadhi ya raia ambao wanaishi nchini Kongo wamekuwa wakilifurahia kundi hili na kuonekana kukubaliana na yale ambayo yanatokea kutokana na yale ambayo yanafanywa na kundi hili la waasi la M23.
Kuwa Mnyarwanda ni namna gani? Wanawadanganya ili wawadistraire. Kitu ninawaomba ni kimoya, muambie wenye walijificha kwa manyumba, Muzalendo, FARDC watoke. Mnanipata vizuri? Ndio. Kwa sababu wako ndani ya manyumba. Ndio. Na ni kinywa bure, sio askari.
Jana walitutesa jana.
Haiko askari.
Jana walitutesa watoto wa askari kule.
Hiyo ndio maana wao wanashindwa vita, wanapatia watoto yao arme. Ndio. Ile ni crime contre l'humanité. Ndio. Na hizi arme, dada yetu Nyakeru naye iko na shida. Wakati anakuwa iko kwa blanketi na bwana yake Tshisekedi, kwa nini akumwambia bunduki unabeba kwetu zitaleta shida? Kwa
Mtazamo wako katika hili ni upi? Unadhani haya ambayo yanafanywa na kikundi cha M23 ni jambo ambalo linafanyika ili kuhakikisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla inakuwa salama na amani inarejea kama ilivyokuwa mwanzo? Na kwa nini wanateka maeneo muhimu ambayo Kongo pia inayataka maeneo hayo kama vile Goma, lakini pia BUKAVU? Kwani ukiangalia historia ya BUKAVU ni mji ambao au ni makazi ambayo yana maendeleo sana ya kiuchumi, na BUKAVU ni mji ambao unasifika au ni maarufu kwa uchimbaji wa madini. Mtazamo wako katika hili ni upi? Haya ambayo yanaendelea kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na kundi hili la waasi ni sahihi? Na nini kifanyike ili kuhakikisha mgogoro huu unaisha? Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Nje ya Box TV. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe.